Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutuamini na kutuunga mkono kuwa moja ya shabiki wetu ambao unaifanya familia yetu inazidi kuwa kubwa sana kila siku. Umela Media inazidi kuwa chanzo halali cha habari ambapo unaweza kupata stori zote kuhusiana na uchumi, siasa, jamii na mambo mengine yanayohusika. Sasa leo kwenye Celebrity Angle, unajua kwamba kumekuwa na stori nyingi nyingi kuhusiana na Alikiba, mke wake kwamba ameenda kwenye mahakama moja huko nchini Kenya kuomba talaka ili waweze kuachana na kila mmoja aendelee na maisha yake. Sasa ikanibidi mimi kuweza kufuatilia kiundani kuhusiana na stori hii hapa, ukweli wake upoje, kwamba hivi ni kweli mke wa Alikiba ameingia mahakamani kuomba talaka, kuomba kuvunja ndoa yake na Alikiba mkali kutoka pale kwenye record label ya Kings Music. Maana yanazungumzwa mambo mengi sana bwana. Sasa ukweli ni upi? Imebidi ni chimbe chimbe sehemu tofauti tofauti. Kwanza kabisa, kabla sijakujuza kuhusiana na Alikiba yeye amesemaje, au posti yake ya kwanza tokea zianze kutoka taarifa hizi zinasemaje? Bwana, ngoja kwanza nikusomee ujumbe ambao ameandika Sudi Brown, ambaye huyu hapa ni mtangazaji maarufu sana kutoka Clouds Media, upande wa Clouds FM na upande wa Clouds TV. Yeye binafsi anasema kwamba taarifa hizi zimemfikia za mke wa Alikiba kuomba talaka akitaka kuachana na Alikiba. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameshusha ujumbe mmoja mrefu sana, yani kuelezea swala hili hapa. Anasema kwamba leo nzima tangu kuna kucha sipo sawa kabisa baada ya kupata taarifa za kushtua kuwa Shemela Amina anataka talaka na amepeleka shauri kwenye mahakama ya kazi uko nchini Kenya. Anatamani kumshauri Amina badili maamuzi haya magumu. Amina, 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 na kuita mara tatu. Hebu kumbuka siku ya harusi yenu ilivyokuwa. Je, siku hii uliwaza kuhusu talaka? Iweje leo uombe talaka? Mioyo ya Watanzania na Wakenya inabubujikwa na machozi. Ombea tunalia na kugaragara kama wehu. Alafu akawa ameweka emoji ya kulia pale kuonyesha namna gani ambavyo ameguswa na swala hili. Anakuambia kwamba rudisha moyo Amina, milioni 4 kwa mwezi ulizofaili kwenye kesi kuwa King Kiba awe anatoa kwa ajili ya malezi ya watoto, usijali. Kiba ana uwezo wa kutoa milioni 8. Usivunje ndoa Amina, hao kina dada unaohisi amechepuka nao si kweli, kwani ni kawaida ya wazushi kuzusha kila wanapoona mwanaume na mwanamke wapo karibu, na hata kama ni kikazi tu. Kiba anakupenda, ndio maana alinunua nyumba Kenya ili wewe na watoto muishi. Amina, mpishe jini mkachakamba na kigagula wasivuruge ndoa yenu tam. Akameweka tena emoji ya huzuni. Anasema kwamba Kiba anakupenda, ndio maana alifanya bonge la harusi na sherehe nyingi upande wa Kenya na Tanzania. Amina, sikia kilio chetu. Huyo ni mtangazaji Sudi Brown bwana, ambaye yeye amekiri kwamba taarifa za Alikiba zimemfikia mezani kwake kuhusiana na mke wake kupeleka talaka. Na kama hujui ni kwamba taarifa inayosambaa ni kwamba mke wa Alikiba amepeleka shauri kwenye mahakama huko nchini Kenya akiomba kwamba talaka ili waachane na Alikiba, na anataka kwenye kesi yake sasa inasemekana kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavitaka ni kwamba Alikiba awe analipa milioni 4 kila mwezi kwa ajili ya malezi ya mtoto wake. Sasa katika hali ambayo ni mwenyewe imeniacha na tafakari ya kutosha ni kwamba leo ni birthday ya mtoto wa Alikiba. Unaona bwana. Sasa Alikiba akawa ameandika ujumbe akimuish ya mtoto wake happy birthday. Kwanza maswali yanaanza kuibuka. Sio kawaida kwa Alikiba kwenye masuala ya kifamilia kama masuala ya birthday, kwa maana ya kusherehekea siku za kuzaliwa, kuweka picha ya kwake yeye na mtoto wake peke yake bila uwepo wa mke. Kwa sababu inazoeleka Alikiba kama anafanya masuala ya kifamilia, basi utakuta kwamba family yote ipo kwenye posti yake pale, kwa maana ya mke na yeye kama mume, lakini pia watoto wake. Lakini katika hali sio ya kawaida ni kwamba Alikiba ameweka posti ya mtoto wake, alafu akawa ameweka ujumbe unaosomeka kwamba halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka, yote heri, happy birthday son, na kupenda sana, usinisahau. Kama amemtagi pale mtoto wake, lakini pia akameweka hashtag ya King Kiba. Na mmoja kati ya watu ambao kwenye huu ujumbe amekuja kutoa comment ni producer mkubwa sana ambaye amehusika katika kufanya production ya album yake ya The Only One King, anaitwa Yogo Beats. Yeye anasema kwamba vita ya shetani ni kubwa kaka, muombe Mungu maana hakuna binadamu mwenye ushauri wa kufaa muda huu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba inawezekana ikawa ni kweli kabisa mke wa Alikiba anataka ndoa yake ivunjike kama ambavyo taarifa zinaonyesha, japokuwa Alikiba yeye mwenyewe hajaja kufunguka moja kwa moja kwamba ukweli wa swala hili ni upi, lakini dalili zinaonyesha kwamba inawezekana ikawa ni kweli kabisa mke wa Alikiba amechinga mahakamani na anataka ndoa yake ivunjike. Maswali yanakuwa mengi. Kwa nini Alikiba hataki kuzungumza ukweli wa swala hili? Kwa nini Alikiba kwenye post yake ya kumuishi mtoto wake birthday ameweka picha yake yeye na mtoto wake? Lakini pia comments nyingi pia kuna jamaa anaitwa Steve underscore Tamthilia anakuambia kwamba we ishi kaka, wanawake wajifunza kwamba mwanaume akimpenda wakati wa kumwoa ukifika atamuoa tu, wasipende kulazimisha, ndio zinawashindaga fyu, katuonyeshea tu. Kiba ana tabia mbaya, kumbe alililia ndoa umetokea puani. Kiba oa tena, hiyo milioni 4 kwa mwezi italipwa tu. Unaona bana? Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata mashabiki na wao tayari hizi taarifa wanazo na wameanza tayari kumpa Alikiba pole kuhusiana na sakata ambalo anapitia kwa hivi sasa. Hizo ni dalili tu. Kweli ni upi? Subiria hapa hapa, kila kitu kitajulikana na mimi nitakuja kukujuza bwana. Kama akija akatoa official statement kwamba ni kweli mke wake ametinga mahakamani kuomba talaka na yeye anataka ndoa yake ivunjike, bana, basi nitakujuza. Cha msingi nawe kuendelea kukaa karibu na Umela Media na kila kitu kitakuwa fresh kabisa na mambo yote utayajua hapa hapa. Swali ni kwa nini Alikiba anamwambia mtoto wake asimsahau? Ni kwa nini Alikiba ameweka picha ya mtoto wake kumwish birthday bila uwepo wa mke wake? Yote hayo ni maswali kwa sababu sio kawaida yake. Ukweli utaujua hapa hapa. Tukutane next time.